Nashukuru.
Sasa kwanza nataka nijue kidogo kwako, huu ni uzinduzi wa ngapi ambao wewe unahudhuria na nyimbo ambayo umeifanya ni nyimbo kubwa kwako wewe, ni uzinduzi wa ngapi?
Mimi nimezoea sana. Yaani mbalimbali na hapa mimi ni msanii pia wa sinema. Ndo kila mara maishani mwangu ni kuna uzinduzi, uzinduzi, uzinduzi. Hapa siwezi nikihesabu kama ni uzinduzi wa ngapi, lakini ni uzinduzi mmoja ni kwa kumsaidia rafiki yangu.
Kitu gani ambacho unajifunza ukifanya injili Tanzania na tofauti na nchi tuseme hapo Kongo? Kipi ambacho unakiona kiko tofauti?
Hapa Tanzania kuna tofauti kidogo, sababu ukiona kwetu Kongo mara ni wale ambao wanavyocheza nyimbo ambazo tunaita za kidunia, ndio maana mara wanacheza sana, lakini tofauti na Tanzania ukiona huku wale wakina sijui Ali Kiba sijui nani wale kucheza hawacheze sana, lakini ukiona wakina Rose Muhando wakina nani ambao wanacheza sasa ni tofauti kidogo. Yaani kule ukiona gospel Kongo wanaheshimu sana taratibu. Ndio kwangu mimi ukiona pia nilipenda nibadili mambo, yani nikuje Tanzania nijifunze kufanya hiyo seven, yani hata kama sio seven, hiyo mchezo ya Watanzania wanacheza kwa nguvu, yani unaona kwamba mwili mzima unacheza.
Na kipindi ambacho nyinyi mmekuja tukizungumzia mziki wa Kikongo ulipokuja kuletwa Tanzania kwa mandhari kwamba ya kufanya kigospel. Sasa hivi kidogo kumebadilika, hata the way watu wanapocheza kidogo kunakuwa na tofauti. Nini ambayo mmeona mmechangia kwenye motisha kwenye hii gospel ambazo zinafanywa Tanzania?
Aha, ambacho tuna Tanzania, yani ambacho yani lengo letu kwanza ni moja, kuhubiri kwanza, mchezo kwanza, ama dansi inakuja baadaye. Sio lazima kwanza kuweka mchezo kabla ya kupana yani message kali, sababu sisi ni kama wahubiri, yani tunawasaidia mapasta, sababu ukiona kanisani muda wa kuhubiri ni mchache, afu muda wa kuburudika ni mwingi sana, mara mabudu, mara kusifu. Ndio maana nilitaka nikujibu pale kwamba pamoja na haya, yani sisi wenyewe ni kama tunaunda kitu moja hivi ambacho hakikuwa kwenye gospel. Sababu tumeona leo usipocheza vizuri mara hata wale ambao wanaingia kwenye baa hawezi wakifuata, lakini wakiona dance mara anaweza akichungulia niangalie kuna nani, kuna nini, na kwa hiyo ndio naweza pia kuwavuta kidogo kidogo, sababu nimeona kwamba kweli mchezo kucheza vizuri ni sehemu ya nyimbo, lakini kwetu si wa kina gospel inabidi sana kuweka kwanza message kwanza.
Nani anafanya? Na unafanya kazi na Suzy sasa hivi kwenye huu uzinduzi. Nini ambacho unakijua kwa Suzy na Suzy ni mtu wa namna gani kwako wewe?
Okay. Kwangu kufika Tanzania leo nina mwaka tayari nitaeneza hapa Tanzania. Suzy nimekutana naye katika mazingira ya sinema. Tulikuwa tukienda sehemu moja kushuti, ndio yeye alikuwa hapa, alikuwepo. Hapo ilikuwa kwa nabii anaitwa Mashimo, ndio hapo tulikutana na Suzy. Unajua kipaji cha kuimba mara haki yani hakifichi, yani hata kinabaki moyoni kinatoka tu. Ndio maana kulikuwa siku moja ilibidi mimi niimbe hapo kwenye tulikuwa na ibada fulani, alafu nilipoimba dada Suzy akaja akanipongeza kidogo, na hapo ndo tulianza kufahamiana na nikampatia pia nyimbo zangu nilikuwa nazo 15, na akaniambia kwamba ana uzinduzi ambayo anatarajia, na hapo ndo tulipata kujuana mimi na dada Suzy.
Album ni kitu ambacho huwa kinawapa changamoto sana hususan waimbaji wa Injili. Kwa hichi ambacho Suzy amekifanya ni album, kwako wewe unamwambia nini sasa kusogeza mziki wake kwenda mbali zaidi na hapa tofauti na hapa alipofikia?
Hongera sana, lakini unajua kwamba leo hii mara kuna changamoto sana kuhusu yani sanaa na muziki, sababu teknolojia inaendelea, lakini teknolojia kiwango inavyoendelea ndio mara sisi pia ambao tumeishi katika nchi ambazo hazijaendelea sana tunafeli. Yaani teknolojia inatuacha. Yaani teknolojia inaenda kwa kasi. Yaani wale ambao walikuwa wakifuata sinema zetu nyumbani kwenye DVD kwenye nini, leo inabidi waende kwenye YouTube. Sasa niambie YouTube nani bando wenyewe unajua mwenyewe unajua, ndio maana leo yani kusema kweli nampongeza, lakini Mungu amsaidie, sababu unajua kwamba ni changamoto kubwa.
Kwa hiyo ni kazi ambayo ameianza rasmi.
Yeye ameianza, tunamsupport, lakini hatujui huku mbele kuna nini.
Nikitaka sasa kukuaga, mimi nasema tu labda Komasa vao unaitikiaje?
Ça va bien.
Asante, shukrani mtumishi.